Yeye ndo amenifanyisha mambo mingi.
Na wakati ulikuja wakati ulikuja ukajuana na Vivian, ulimwambia kwamba una date mama?
Hii kazi yeye ndo ameorganize. So mambo yetu ilikuwa ka Eh. Ndio hapo ndo ninakuja nasema, hapo ndo nakuja kusema
Hakuniambia, hiyo ndio makosa yenye alifanya. Eh?
Ungemwambia.
hii mambo yetu ilianzia mapema na ilikuwa ya kando.
Na si ungeniambia, mi hata singeingia kwa hii ma relationship ya ujinga.
Unaona? Sasa mimi sikuwa najua ati ni mama ya huyu.
Are you sure bro uko unajua kama
Mimi sikuwa najua hiyo maneno.
Huko unajua aje?
Hii mambo ilikuja by the time inakuja ilikuwa
Lakini si ungemwambia.
Kwani
eh?
Ungemwambia.
mamangu hakukuambia?
Wewe ni mama ya msichana.
Hey. Hey.
Hujajibu swali yangu bro.
Yeah.
Eh.
Hujajibu swali. Wakati ulikuwa na date mama kabla sasa ukutana na Vivian.
Mm.
Wakati mlikuwa mna date mama, kumbuka kwa hiyo mahusiano namna gani, hata kama unasema ndiye alikutengenezea mambo na kazi.
Mm. Mm.
So mlikuwa mna date sababu ya kutafutia kazi ama mlikuwa mna date for fun ama mlikuwa mna date ndio mkuje muoane?
Hey, hata mi nataka kujua mlikuwa mna date nini?
Unajua kitu moja.
Ati bwana yenyu na nani?
Mtu wangu. Wewe ni mtu wangu. Huyu ni mtu wangu.
Saizi
Huyu ni mtu wangu.
Bwana yako na nani?
Tulia.
We mama, we kwanza umenizoea. Eh?
Wewe ni mtoto wangu, unafaa unisikize.
sasa mkianza kutuangana mama na msichana serious. Ni nini mnataka?
Na wewe ni mtoto wangu, unafaa unisikize.
Ni nini ni picha gani mnaonyesha hapa like
Wewe ni mtoto wangu.
Hello baby. Sasa. Oh baby, how are you?
Uko poa.
Kwaje, uko fiti?
Mm.
Mwah, how is you?
Uko poa.
Uko sawa?
Mapenzi na hatamu kweli.
Eh, mama, nimekumiss jameni.
Mapenzi na hatamu.
Mbona hujaniambia unakuja?
Nilikuwa nataka nikusurprise.
Ai.
Yeah, kusurprise uko aje?
Niko poa.
Umekuwa vizuri? Yeah.
Nimekumiss.
Don't worry mama, don't worry, it's okay. I am back. Eh?
Niko nakumiss.
Unatoka mudunge mudunge ingine ana anataka ama maimisi.
Hata mimi nimekumiss. So umekuwa peke yako tu?
Hapana, hata mama alikam.
Oh, mama alikam?
Eh, naweza enda kumuita akuja kusalimia.
Oh, okay, sawa basi. Iko sawa.
Okay, mom. Come.
Ndio hiyo mambo bro.
Amekuja. Welcome home, welcome, welcome.
Oh, hello. How are you, mama?
Good.
You're good?
Welcome, my love.
Hey, good to see you. Good to see you.
Mwah, welcome.
How are you?
Hey, kwa
Sit down.
Hey, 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 ni nini?
Kaa chini, kaa chini.
Mbona una kiss mtu wangu?
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yo, suba. Watu wangu wa Narok, watu wangu wa pale nyumbani na wasalimu sana. Pamoja na mashabiki wangu, sababu mashabiki wangu ndio ni watu ambao nawaheshimu sana na ndio wananisupport nimefika mahali nimefika. Na ndio mimi nasemanga kwamba most of the time mtu anaweza fanya uinuko kwa maisha yako ni mtu, ni rafiki, si hata mtu wa familia, sababu mimi naelewanga familia mingi wakiona wamemake progress kidogo inakuwa ni kama ni uadui, na hiyo ni kitu nimeona sana kwa familia mingi, na ni kujikaza tu, tunajituma kindume. Anyway, jamani, naomba kama jamani, kuna wale watu ambao ni ma first viewers mamaraka kwanza kapatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, make sure jamani unaacha pale comment, alafu unasema tu kitu pale, alafu tunaona inakuwa namna gani. Na mnakumbuka kama ulifuata ile previous video ambayo nilipost pale, mliona vile mambo ilienda. Nikitoka na Martin pale kwa kambi ya jeshi, siku expect kwamba nafika kwa nyumba pale nione mambo yatakuja kubadilika, lakini tulifika pale tukapata mambo ni tofauti, tukapata ground ni different, mambo kwa ground ni tofauti, na sikuwa na budi, na mambo yakachemka pale. Na leo niko na mama hapa, niko na mama Vivian, niko na Martin which is a military. Kama ni mara yako ya kwanza kuwatch hii kipindi, Martin ni mwana KDF. Na si ati ni wa mbali, hapa tu Garrison, hapa ndiye anaoperatia. So aliniita pale kwa jeshi, tukaenda tukapiga naye story kidogo, na finally tukaenda mpaka kwa nyumba. Na wale mliona ile kipindi ambayo nilipost ya nyumba, mliona vile mambo ilienda. Na wakati Vivian aliona mambo yamechemuka kwa nyumba namna gani, ameona yeye na mama waelewani, akaamua kutoka. Sasa wakati aliamua kutoka, akanidungia mtambo. Akaniambia haya Ramasai, jamani na kwamba ukuje tuzungumze. Sikudoka hata kama dakika 2. Nikasema okay, no problem. Mimi nikaenda nikamsikiliza, lakini akasema tafadhali hii hapana post. Nikasema hii sitaweka kwa video. So tukaenda tukazungumza pale na Vivian, akaniambia kwamba yeye anataka kutoka kwa nyumba aende. Na nikamwambia kwamba mwanamke ndiye anatengenezanga nyumba, si mtu wa nje. Mwanamke anafanya nini? Anatengeneza nyumba. Na ndio nikasema ya kwamba kuliko kwenda kupiga story kwa nyumba pale, tena watu waanza kudungana mapisu pale, waanza kupigana mapanga. The best way nikasema acha nitafute mahali kumetulia, place kama hii, Tukuje tupike hapa, tukaa tupige story kidogo, tuone matatizo yalikuwa wapi, na tuko pande hii, tuko na mama hapa, tuko na Martin na tuko na Vivian. Kwa hivyo Martin, najua we ndio ndume ya boma.
Yeah. Yeah.
We ndio ndume ya boma, na in fact we ndio umefanya tukakutana pande hii. Nobody else. We ndio umefanya tukakutana huko, na ndio nikasema wacha tukuje tupige hapa story kidogo ndio tujue, sababu msichana ako na maswali mingi sana.
Yeah, ni kweli. Yeah.
She's your wife, she's your fiance, she's your everything, lakini ile mambo ameona ni kama ni mambo yenyewe haijaitokea. So alikuwa anataka tu kujua kati ya yeye na mama, wewe uko upande gani? Sababu ile kitu aliona si kitu ya kawaida. Si ati yeye peke yake, hata mi kitu niliona, mi sijaona kitu kama hiyo kwa life for real bro.
Yeah.
Yes.
Sawa, asante sana Masai. Sasa unaona ile kitu yenye mimi naweza sema kwa hii maneno yenye imetokea.
Yes.
Haikuwa nia yangu pia mimi ati nikuje nipate mambo imekuja imefanyika hivi, drama ianze, sijui watu wapigane. Hiyo haikuwa nia yangu. Unaona?
Ikuwa nia yako ilikuwa gani?
Nia yangu, si nilikwambia mtu wangu ni mtu wa hasira.
Eh. Hey.
Nakwambianga tuliaga. Wewe ukiona ameanza kuongea hivi, hii ni kuchemka sasa imeanza. Tulia mama.
Lakini wewe ndio umeleta mchemko.
Eh, we ndio umeleta hii mambo
Ndio.
You are the cause, you are the cause.
yote.
Hata
Sasa unajua.
Eh?
akichemuka watu hawafai kumlaumu bro.
Sasa wacha basi mimi niwaekee, nipasue
He.
Yes.
mbarika niwaambie vile mambo ilivyo.
Eh.
Pasua pasua hiyo mbarika tuone.
Hii mbarika nikipasua nasema hivi. Unajua mimi kusema kweli na mama tulijuana mbele ya nani?
Yes.
Nilijua mama kabla sijajua huyu mke wangu.
Mbela Vivian. Yes.
Na mbona hukuniambia?
Unanielewa?
Ulimjua? Mbona hukuniambia?
Kwa sababu
Eh?
baada ya kujuana na mama mimi tukakuja tukajuana na huyu baadaye.
Na si ungeniambia?
Hii mambo ya mimi na mama ilikuwa kando. Yeye ndo amenifanyisha mambo mingi.
Na wakati ulikuja
Hii kazi yeye ndo ameorganize. So mambo yetu ilikuwa
ukajuana na Vivian, ulimwambia kwamba una date mama?
Hakuniambia. Hiyo ndio makosa yenye alifanya.
Ndio hapo ndo ninakuja nasema, hapo ndo nakuja kusema
Eh?
Ungemwambia.
hii mambo yetu ilianzia mapema na ilikuwa ya kando.
Na si ungeniambia, mi hata singeingia kwa hii ma relationship ya ujinga.
Unaona? Sasa mimi sikuwa najua ati ni mama ya huyu.
Are you sure bro uko unajua kama ni?
Mimi sikuwa najua hiyo maneno.
Huko unajua aje?
Hii mambo ilikuja by the time
Lakini si ungemwambia,
Kwani mamangu
inakuja ilikuwa
ungemwambia,
hakukuambia mi ni msichana wake?
Hii mambo okay, hii mambo wakati ilikuja ikafanyika,
ungemwambia,
Hmm?
hapo ndio nilikuja nikaona imeshakuwa late.
Eh. Hey.
Na mambo ilifanyika by the time na realize ilikuwa imeshakuwa late. So nilikuwa nikuje niwaambie ndio nini ifanyike. Ndio tuachane. So unajua ningewaambia ingekuwa it's either niachane na huyu, na mimi sikuwa nataka mambo.
Sasa nikuulize, juu ungetuambia hakuna mambo ya kutulia, mi siwezi kubali.
Mimi nilikuwa nataka tu hii mambo itulie yote. Ikuwe tu kuna vitu sio kila kitu mtu anaendanga akisema.
We unapendanga kunipima akili sana wewe.
Si kukupima, yeye hasira ndio unakuwaga nayo mingi, lakini sasa
Unapendanga kunipima. Eh?
ungemwambia tu.
nakwambia ndugu yangu, hii mambo ilifanyika.
Ati sasa ati kwa ndoa tuko mimi na mama yangu.
Ungekuwa mwaminifu, ungemwambia.
Hiyo ni
Si mambo na
Ungemwambia.
nini?
Juu mimi ningejua,
wewe
Eh?
ungemwambia.
kumbuka kwanza. Wewe acha kusema wenye unaongea hivi, kumbuka wewe tulijuana lini? Kitambo. Si ni kweli?
Sikatai tulijuana kitambo, lakini mimi ndo nilipanga mambo ya kazi, mimi
Si mambo ya kazi wewe ndio ulipanga? Haya, hii mambo ingine
Lakini mam,
nikapata bibi.
yote tumekuwa
Lakini ungemwambia.
mbona venye ulijua? Mbona venye ulijua pia wewe huu ni mtu wangu?
wewe ulijua kwanza. Wewe
Mbona hukuniambia
Mimi singekuambia na
yeah.
mko na kitu?
angefaa kukuambia. Mimi sikujua kama
Wewe ndio ulikuwa unafaa useme hivyo.
Nyinyi wote, kwa hivyo nyinyi
mnajuana. Sikujua.
Mimi nilijua
mnanipima.
Hapana, sikujua.
baadaye.
Mimi sikujua.
Eh?
Yeye aliniona nikikujua.
Hey.
Hiyo wakati ndio angesema.
Lakini mimi sikufikiria mko serious.
Mimi sasa sikujua, mimi nilikuja nikaona mtoto mrembo, nikajua,
Sikufikiria, mimi nilikuwa nafikiria tu ni ile hivi hivi, sikujua mko serious.
Hey.
nikasema tulikuwa tumeshaongea na mama, hata nikiona mtu yangu kando haina shida.
Mbona nafikiria ni ile hivi, sikujua ati nini. Lakini ungemwambia, ungemwambia.
Mimi nikapatana na huyu. Kumbe sasa ni wake.
Ungekuwa friendly ungemwambia.
Sasa mimi ningejua wapi? Mimi ningejua aje sasa?
Ungemwambia tu.
Mimi hii mambo by the time nakuja kurealize,
Sasa we nikuulize.
Ungemwambia.
nikikuja kugundua huyu ndo mama ya huyu, mwaka imegonga chini.
Nikuulize. Sawa, mwaka imegonga.
Sasa hata wewe ndugu yangu ungepeleka kimbele mbele uende ukaseme
Unaona, nikuulize.
Sasa lakini
Eh?
mwaka ilikuwa imeshagonga chini.
okay bro.
Nikuulize swali. Mi nikuulize tu swali.
Uliza, uliza.
Wewe hiyo mwaka ndo ikuje kugonga. Sasa kibahati tu mbaya ungepea mamangu mimba na umenioa mi ka bibi yako. Kwa hiyo nyumba tungekuwa sasa tunaitana aje ama tungekuwa tunaishi aje?
Baadaye acha
Eh?
Kwani hii ndio kwa hii dunia mzima si ndio tutakuwa wa kwanza?
nikwambie bro.
Lakini ungekuwa mzuri, ungekuwa mzuri, ungetuita sisi wote
Ah, sasa hiyo ni nini?
Ha?
tukae, utueleze, useme.
Sasa mimi niliona hii imefika mahali
Umwambie, umwambie.
Mam, nikuuliza aje?
haiwezi achiwa. Hii si kitu ya kwenda unaenda unasema.
Ah.
Niulize.
Hii ilikuwa imeshavuka.
Hii ni ujinga hii yote.
Sasa wewe nilikwambia mama, wewe
Ni ujinga.
Wakati ulikuja ukadiscover kwamba
Si mambo na kutulia.
hasira ndio uko nao mingi.
Martin ameanza kudate msichana wako, we reaction yake ilikuwa gani?
Eh? Eh?
Mimi kusema ukweli sikufurahia, na hiyo si jambo la kawaida na si jambo mzuri.
Lakini Martin angeambia siku,
Hukufurahia vipi? Si ungekuja unikataze uniambie huyu ni msichana yangu.
lakini mimi sikujua mko serious.
Wewe unaangalia nimekuja nimechukua msichana.
Mimi sikujua mko serious sana. Nilikuwa
Serious kivipi?
Au
Kwani
sikujua mko serious sana.
kwa hivyo
hakuna mambo za
Lakini
mlikuwa mna
serious. Wewe ulijua hii maneno ungeniambia.
hata wewe ungetuita chini uniambie mama,
Eh. Eh?
Hey!
hapa mama umekosea.
Hey.
Sasa mimi ningesema aje?
Mimi napenda huyu ni msichana wako.
Kai.
Hata ungenikosoa.
Ni Eh?
Hata kuna right ya kunikosoa kama mama.
Yaani hata siamini. Yaani hiyo miaka yote
Uko na right ya kunikosoa kama
Mimi
nimeishi na wewe.
mama.
ningekukosoa na mimi sijui huyu ni mtoto wako.
Na niulizaje
Eh?
Huyu ni mtoto wangu sikatai.
Martin?
Mimi
Ni mtoto
Hai.
ningejua aje?
wangu sikatai.
Yeah.
Martin.
Eh.
Wewe wakati ulikuwa na date mom,
Eh.
Eh.
wakati ulikuwa na date mom, mlikuwa mna date for fun ama mlikuwa mna date for marriage?
Eh. Na wote ni warembo.
No, my question is ama my question
Hata kama sisi ni warembo, mimi ni mama. Mimi ni mama ya msichana.
Hey. Hey.
hujajibu swali yangu bro.
Yeah.
Hujajibu swali.
Mm.
Wakati ulikuwa na date mama kabla sasa ukutana na Vivian.
Mm.
Wakati mlikuwa mna date mama, mlikuwa kwa hiyo mahusiano namna gani?
Mm.
Hata kama unasema ndiye alikutengenezea mambo na kazi.
Mm.
So mlikuwa mna date sababu ya kutafutia kazi ama mlikuwa mna date for fun ama mlikuwa mna date ndio mkuje muoane?
Hey, hata mi nataka kujua mlikuwa mna
That's the question.
Unajua kitu moja ile ilifanya kabisa nikapenda huyu mama ni mtu ako mature na ni no,
date nini? Hmm. Kwani kwa hivyo mi ni mtoto? Ah, ulinioa
Wacha
wacha nijibu
mimi ni
aongee.
swali, wacha
mtoto.
Wacha aongee.
nijibu swali,
Wacha aongee.
Ulioa mamangu.
Wacha aongee.
wacha nijibu hiyo swali,
Utaongea, acha aongee.
Hey.
wacha nijibu hiyo swali.
Hey.
Ni mtu anaelewanga situation, so hata hii mambo yetu ikianzia, nilimwambia unajua mimi at the end of the day lazima nikuwe na familia. Akaniambia haina problem, ukitaka, if you want to have another girlfriend over there outside family, iko tu sawa, mimi niko sawa,
So
We mi niku
bora mimi ni yeye alikuwa amesharuhusu kila kitu.
alikuruhusu.
nani alikuwa amekuruhusu?
Sasa shida imetokea mahali nilikuja nikapatana na nani na
Wewe unaongelelea, huyo anaongelelea nini?
Hapana, hapana.
huyu, eh?
Mimi hapana, naweza jikuruhusu uende utongoze mwanamke mwingine kama niko na wewe shwali.
Wewe unaongelelea nini wewe?
Tulikuwa tumeongea,
Naweza jikuruhusu ukatongoze mwanamke mwingine kama uko wewe unanibebaje?
nilikwambia okay.
Wewe unanibebaje wewe?
Hey.
Sasa wewe
Hey.
Unanibebaje?
Hey.
Unanibebaje?
eh? Sasa
Unanibebaje?
Hmm?
nakubeba kivipi? Na wacha kuwa mkali kwangu wewe.
Naweza jikuruhusu kutongoza mwanamke mwingine shwali.
Kwanza we
Tulikuwa tumeongea hii maneno,
Shwali
nikuulize, ulikuwanga
eh?
wewe.
umenioa hizo miaka zote nimeishi na wewe, kumbe ulikuwanga ukilala na mamangu na hukuwahi niambia, hukuwahi hata eka hii kila kitu kwa meza nijue, eh?
Ah, mimi sikuwa najua ni mama yako.
Huku unajua nini?
Yeye alikuwa anajua hii mambo yote, mimi sikujua. Sasa mimi nitajuaje kama
Yaani mama ulikuwanga kumbe ulikuwanga unajua pia. Nyinyi wawili mlikuwa mnajua.
mimi naona ni kama ni nyinyi wawili mlikuwa mnajua.
Eh, ni nyinyi mimi ningejuaje?
Ah.
Hii ni kama ilikuwa mpango yenu. Juu ni kama mnajaribu kugeuza ikuje pande yangu.
Ningejuaje?
Nyinyi, hii ni kitu nyinyi wawili mlipanga.
Ningejuaje? Mi ningejua una date mamangu, ningeingia kwa hii relationship kweli?
Na sasa
Lakini mimi sikufikiria ati mko serious hivyo.
Ningeingia kwa hii marriage?
Sikufikiria ati mko serious hivyo.
Siwezi na singeingia.
sasa
Sikujua ni ati mko serious hivyo.
Eh, ai.
eh?
Ah, sikujua ati mko, lakini wewe unatubebaje mna mtoto wangu?
Lakini ikianzia
Unatubebaje surely?
Ati unakula kuku na mayai.
Unatubebaje?
Aje?
hapana, hii mambo ya nini hiyo comparison hiyo sio mzuri, lakini kile kitu najaribu kusema, eh?
Ai. Hey.
Hii mambo ilikuja ikafanyika.
Ehe.
What you are trying to do now ni kusolve hii maneno na kusolve hii maneno,
So okay. Unaisolve in which way bro?
eh?
Sababu najua
Ndio tunatafuta suluhisho hapa. There's no way. Mimi I don't have a formula. Sisi tukiwa hivi wote
no, you must have that formula because you are the cause of everything.
eh?
Hey,
Hapa everybody is
Unajua
we ndo
guilty.
huwezi niambia unaweza kosa
mwanzilishi wa kila
Hapa
formula ya
kitu.
kila mtu kwanza anafaa kubali, if you were in the courts of law, kila mtu hapa ni guilty. Kuna mtu hajafanya makosa hapa?
Ah, mi sijafanya makosa, we ndo umefanya makosa.
Kila hapa mtu hujafanya ngoja.
Sijafanya makosa yangu ni gani hapa?
Sio ni bibi yangu?
Eh.
Sio ni bibi yangu? Ama wewe si bibi yangu?
Eh, eh.
Eh? Haya,
Ongoja, we
kwa hivyo kila mtu hapa ni
ngoja.
nikuulize.
bibi yako.
Kwa hivyo mamangu bado ni bibi yako?
Na sasa kama ni hii makosa kila mtu hapa ko guilty.
Hai. Mi nakwambia guy.
Wewe usisimame hapa ati wewe ni malaika. Wewe si malaika my friend.
Hey.
Wewe nao usisimame ati wewe ni malaika.
Hey.
Hata wewe uko na makosa. Na mimi niko na makosa.
Yaani Martin, hizo miaka zote umekuwa ukini waste your time.
Mimi pande yangu nakubali niko na makosa. Wasting time ya nini?
Yaani si ni kama ulikuwa unani waste your time.
Sasa
Na kuwastia time kivipi?
Kila kitu tumekuwa
Mr.
Lakini kusema ukweli
Martin, Mr.
tukipanga imeisha
Wewe
surely, kusema
Martin,
hivyo.
tu kweli surely.
Eh?
Mr. Martin.
inaisha aje? Yeah.
Ulikuwa
Niuliza aje swali.
Inaisha aje? Wewe
Hey.
Nikuuliza just a simple question.
tulia.
So, msichana ako hapa, ushalala na msichana, ushalala na mama.
Kwa hivyo.
Na ni kitu ishajulikana na imeeleweka kwamba ume have sex na hawa watu wote wawili. So, msichana ako hapa, mama yuko hapa. So, what's the plan? Sababu mama anasema yeye ndiye alikujua mbele ya msichana, na wewe msichana alikuwa amejua kwamba wewe ndio yeye ndio bibi. Sasa hii inakuja inasemekana kwamba una date msichana, una date mpaka na mama yake. So what's the plan? Wewe plan yako ni gani kuhusiana na hiyo watu wawili?
Imagine hiyo ni nini? Ah.
The plan here ni kusolve hii maneno na kila mtu apunguze hasira yake na atulie.
Yes. So unaisolve kiaje? Hiyo hapo nataka kuelewa, napatia maelezo pale. Okay, unataka kuisolve kinamna gani?
Sababu msichana anajua ni bibi yake, mama naye amesema yeye akuachi. So what's the solution? Utasolve aje hii maneno?
Mimi ile kitu yenye naweza taka kusema.
Yes.
Eh? Juu ninajua hao wote wako na hasira. Unaona?
Lazima tukuwe na hasira.
Lazima tukue na Ile gari uliniambia utaninunulia au kununua.
Hiyo ni nini?
Ile gari ulinipromise iko wapi? Uliniambia utaninunulia gari.
Wewe uliniambia unanipia everything in this world.
Uliniambia utaninunulia gari, gari yangu iko wapi?
Hii ndio everything.
Gari yangu iko wapi?
Hey, hii ndio everything.
Nimekuacha bwana, umefanya kazi, umefanya kazi miaka karibu 3, umerudi, sioni gari.
Eh?
Gari yangu iko wapi?
Hey.
Si gari
Unatubeba aje wewe?
Yaani hii ndio everything.
inakuja wakati tumesolve hii kitu.
Unatubeba aje wewe?
Every promise, ile promise yote nimeshawaambia.
Unanibeba aje na mtoto wangu wewe?
Nitapeana saizi kama wajatulia. Si watulie kwanza chini.
Ah.
Ndio aone.
Alinipromise gari, mimi nataka gari, alinipromise
Eh.
Yeah. Si tumalize hii
ataninunulia gari.
Hey.
maneno, let us solve this problem first.
Ile gari ulinipromise nataka saa hii.
Sasa mam, mam.
Ndo tuongee mambo ya gari. Tuna solve hii.
Haina shida, kijana alikupromise gari.
Ati
Yeah, hiyo
Na
alikupromise gari kama mimi hajanibaia, anampromisaje gari?
utapata. Hiyo haina shida.
sasa okay, wacha hata wachana sio na kuongelea mambo ya
We mimi umenibaia?
Hiyo yote mama.
gari.
Hiyo kwani hiyo kuna nini yenye siwezi?
Hapa hii story tunaongelea hapa mam.
Kuna kitu mimi nakunyimanga kweli?
Hapa is an abomination.
Eh? Anything you want that I have is yours.
So mtakaje kwa relationship
Is
Sasa.
moja mama na mtoto?
mine. Hey, lakini wewe.
Yeah.
Sasa bwana yetu huyu
Ati bwana yenyu. Bwana yenyu na nani?
Huyu bwana yetu si huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu.
Si mambo yako hivi saizi. Nini sasa unataka kuanza vita tena?
Ongoja, huyu anasema nini?
Huyu ni mtu wangu.
Usimame hapa mama.
Huyu ni mtu wangu.
Nasimama hapa,
Ni nini?
Huyu ni mtu wangu.
lakini mbona anasema ati bwana yetu?
Msianze vita. Unajua msianze hii mambo ya vita.
We ni bwanangu ama ni bwana yetu?
Mimi sikujua, huyu ni mtu
Eh?
Huyu mbona anasema ati bwana yetu?
wetu. Huyu ni mtu wetu. Huyu ni mtu wetu.
Huyu mama anasema nini?
Ni nini?
Ati bwana yetu.
Nimewambia
Bwana yenyu na nani?
We,
ona.
Bwana yenyu na nani?
ni mtu wangu.
We, bwana yenyu na
Huyu ni mtu wangu.
Hii kutuangana
nani?
Nilikuwa nawaambia unaona sasa?
yes leta any solution jamani.
Huyu ni mtu wangu.
Unajua nini? Huyu mama amenizoea.
Huyu ni mtu wangu. Huyu ni mtu wangu.
We toka.
Wewe, huyu ni mtu wangu.
Ati bwana yenyu, bwana yenyu na nani?
Wewe, huyu ni mtu wangu. Huyu ni mtu wangu.
Saizi
Bwana yako na nani?
Huyu ni mtu wangu.
Tulia.
We mama, we kwanza umenizoea. Eh?
Wewe,
sasa mkianza kutuangana
Tulia.
wewe ni mtoto wangu,
Ona.
mama na msichana seriously.
unafaa unisikize.
Ona,
Ni nini mnataka?
Na wewe ni mtoto wangu, unafaa unisikize.
Ni nini ni picha gani
ona.
Wewe ni
mnaonyesha hapa like
Ona,
mtoto wangu, unafaa unisikize.
seriously?
ona, ona, ona.
Manze.
Wewe ni
Sikia, sikia.
Hii ni
mtoto wangu.
Eh?
picha gani mnaonyesha hapa?
Eh?
Wewe ni mtoto wangu. Wewe Masai usiingilie.
Ati bwana yetu. We Masai, we kwanza kaa huko.
Masai, ile kiboko yako iko wapi?
Usiingilie.
Sijui unaingililia nini na
Hapana, unajua.
Masai, leta ile kiboko.
Mimi sitaki muumizane, mimi sitaki muumizane hapa tena ianze kuwa ni kesi.
nini na kuhusu. We hebu toka.
Usiingilie Masai.
Tafadhali, tafadhali.
Ona.
Usiingilie.
Tafadhali, mimi sitaki tena mwanze kutuangana hapa ikuwe ni kesi.
Unafaa kunisikiza.
Mi leo kinaeleweka leo eh.
Tafadhali.
Ati bwana yetu, bwana yetu na nani?
Unafaa kunisikiza. Wewe unafaa
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
kumdiscipline huyu. Ni mtoto wangu nimezaa, nafaa kumdiscipline.
Mimi we ni mamangu lakini siwezi kuheshimu.
Wacha wacha nimnyoroshe.
Siwezi. Eh, siwezi.
Wacha nimnyoroshe.
Sikiliza.
Nini?
Wacha nimnyoroshe.
Vivian, tulia.
Wachana mambo ya mituangano jamani. Unajua
Nini?
Wacha nimnyoroshe.
Huyu mama amenizoea.
Martin, Martin,
Nimnyoroshe.
Nitachukua hii kiboko sasa.
Wacha nimnyoroshe.
Leta hii kiboko. Leta hii kiboko
Wewe naweka kando.
Hapana, tafadhali Vivian.
Weka kando.
Leta hii kiboko Martin.
Vivian, hata kama mamaka amekosea but she's your mother.
Huyu mama amenizoea. Anasema ati ni bwana yetu. Bwana yetu na nani? Huyu ni bwanangu.
Wacha nimnyoroshe.
Huyu si bwana yetu.
Eh?
Huyu ni mtoto wangu Masai, anafaa
Eh?
Hapana.
nisikilize. Anafaa kumnyorosha.
Tulia, nipe hii kiboko.
Huyu.
Hiyo achana ma'am.
Ngoja, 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 ngoja.
Hey! We unijui.
So ma'am, so
Tafadhali tulia.
Ati bwana yetu.
unataka kudecide namna gani?
Ona, tulia mama.
Sababu
Nataka kumpatia discipline.
Hey!
sasa unampatia
Mbona niheshimu?
Ona venye mnanichokesha kijameni.
lakini unajua discipline unataka ungempatia kitambo wakati
Mimi
Unaona vile
ilikuwa mambo bado ilifika mahali
siwezi heshimu hiki kimama.
tulia.
imefika sasa.
Siwezi.
Wewe.
Siwezi.
Wewe, unataka nini?
Tulia.
Siwezi kuheshimu. Wewe kwanza wewe si mamangu wewe.
Ai, tulia.
Eh?
Tafadhali leo. Jameni.
So ma'am, so what's the plan?
Eh? Acha.
Sababu unaona
Sasa hii mambo ya vita. Turudi.
this is not the right way.
Kaa hapo, kaa hapo tafadhali.
Tufanyaje?
Sasa acha mwanaume aamue, acha aseme vijana, acha tu aseme.
Siwezi kaa.
Martin, Martin.
Acha tu aseme.
Wewe unaona watu vita?
Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Mnafika kwa nyumba moja kama mnapigana hivi.
Sasa sikiliza, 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 sikiliza Martin. We decide kitu moja. Tujue kama ni mama ama ni msichana.
Hebu hii kiboko kidogo.
Aamue, aamue saa hii.
Hapana.
Amue saa hii.
Eh, ati bwana yetu, bwana yetu na nani?
Amue saa hii.
Wewe check, decide kama ni mama tujue ni mama, kama ni msichana
He.
Amua saa hii.
tujue ni msichana.
Sahi, sema kama ni mimi ni mimi.
Aje sasa.
Kama ni yeye ni yeye.
Aje.
Sema, sema, kwani unaogopa?
Hiyo eh?
Sema.
We sema.
Sema, sema. Sema saa hii. Sema.
Eh?
Kama unataka msichana wangu useme, kama ni mimi useme. Hawezi kula kuku na vifaranga.
Hamwezi tuliza hasira?
Hawezi kula kuku na vifaranga.
Hatuwezi kaa pamoja.
Sema.
Hatuwezi kaa pamoja.
Sema.
Eh?
Eh. Mi siwezi kaa na mamangu ati co-wife. Co-wife na ni mamangu. Wewe unanipima wewe.
Na unangojea nini? Si uamue.
Chague.
Nachagua
Chagua.
Lazima achague. Lazima mama achague.
Wewe ngoja.
Wewe toka.
Ngoja.
Wewe.
Mama.
Wewe.
Eh?
Wewe.
Eh?
Masai, usiingilie.
Nini? Wewe unafaa ukae kando. Wewe unaniambia nini? Huyu mama lazima nijue leo. Eh? Lazima ajue.
Wewe enda huko kando.
Wewe hebu toka.
Mnajua
Mwanamke
Eh?
mnataka kuniumiza eh?
Wewe ndio umeleta hii mambo yote. Hebu toka, kaa kando.
Kaa kando.
Nikae kando aje?
Si ndio umekosti hii yote.
Mimi nimekuwa
Hebu songa na huko.
Si ndio umekosti.
We Masai. Ni nini unazuia zuia?
Ngoja.
Unafaa usimame na huko. Ni deal na huyu mama.
Unafaa kuwa kando na sisi.
Mbona msikie tu chini?
Eh?
Wewe.
Tusolve vitu kama
Hatuwezi solve. We imagine huyu mama ati mimi niko yeye niko wife, eh? Yeye niko wife wangu na ni mama yangu.
Yaani wewe unataka
Sitakubali.
Eh?
Hiyo haiwezekani.
Hapa ni noma. So mimi hapa
Mimi ndo mnavuruga namna hiyo.
Wewe utafai kuingililia wewe.
sina budi. Mimi hapa sina budi, wacha wenyewe wafanye sababu manzi hapa wacha wenyewe Solve hii maneno ni sawa.
Wewe ndio unafaa. Wewe ndio unafaa uko na shida.
Kama wataweza kusolve basi mimi sina.
Nyinyi wote
Unatupiga nini?
Shukran.
Ati unakula kuku na
Unatubeba aje? Unatubeba.